Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Rayvanny sasa hivi amefikishwa kwenye kituo cha polisi. Unaambiwa Rayvanny ameweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria mara baada ya Harmonize kuonekana akiwa kwenye kituo cha polisi, lakini pia Harmonize, Kajala pamoja na Paula inasemekana wote kwa pamoja ameweza kufanya ama kupata nafasi ya kuweza kufika kwenye kituo mojawapo cha polisi kwa ajili maybe ya kuripoti kile ambacho kimeweza kujitokeza. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama video ambayo ilikuwa tayari tumeshaiweka hewani siku ya jana usiku, basi na uhakika kwa asilimia kubwa zaidi watakuwa walipata hii habari mapema zaidi. Sasa mimi niko hapa kukuinform baadhi ya vitu ambavyo hauna budi kuweza kuvifahamu kuhusiana na Rayvanny kuweza kuhitajika kuripoti kwenye kituo cha polisi, lakini pia kwa nini Harmonize ameweza kuripoti na kumpeleka kwenye hiyo hatua ambayo ameweza kumpeleka. Ni moja kati ya vitu ambavyo ningetamani pia mwana HAS_BILLION kuweza kukuinform right now. Kwanza kabisa nahitaji nikwambie tu ya kwamba kwa sasa hivi kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Cha kwanza, watu wanajadili sana kuhusiana na video zile ambazo zimejitokeza, wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na hizo video. Lakini pia cha pili, watu wanazungumza kwa nini Harmonize anakomalia Rayvanny kuweza kufikishwa kwenye vyombo vya habari. Moja pia kati ya vitu ambavyo vinaendelea zaidi kwa social media platforms, na kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuviona, basi watakuwa wamepata nafasi nzuri ya kuweza kutambua yale ambayo yanaendelea. Moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo ameweza kujitokeza na kuweza pia kuvuruga mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hukumu ambayo Rayvanny atapewa. Cha kwanza kabisa, watu wanazungumza ya kwamba Rayvanny hataweza kupewa hukumu yoyote ile kwa sababu ni jambo ambalo ni la kawaida, yani mtu kutoka kimapenzi na mpenzi wake, na ni moja kati ya mambo ambayo pia yameshazoeleka kwa Tanzania. Watu wanasema kwamba ni kawaida, yani ni mambo ambayo watu ambao wako kwenye mahusiano kutoka kwenda sehemu kuoneshana mahaba ni kawaida. Lakini pia kuna upande wa pili ambao unasema kwamba Rayvanny kitendo cha kutoka na Paula wa Kajala inawezekana isiwe jambo zuri hata kidogo, kwa sababu bado huyu ana umri wa kuweza kumpelekea yeye kuwa sehemu ya wanafunzi ambao wanaweza kaendelea na elimu ya sekondari kwa nchini Tanzania. Lakini pia Mwanazbilioni, kuna baadhi ya watu ambao wanasema ya kwamba vyote vinawezekana, na kwa mujibu wa sheria Tanzania, kwa namna ambavyo wanazungumza, anasema aidha unaweza ukapata adhabu ya faini ya milioni 5, lakini pia unaweza ukapata adhabu ya kwenda jela miaka 30, na ama unaweza ukapewa vyote vitano. Nadhani wanasheria wana uwezo wa kulifafanua hili kwa undani zaidi. Ni misemo ambayo watu wanaizungumza kulingana na experience, lakini pia kwa kile ambacho wao wanakuwa wanakitambua. Lakini pia ningetamani kukuambia tu ya kwamba video ambayo unaitazama inamuonesha Rayvanny, inamuonesha Harmonize ni kwa namna gani ambavyo alikuwa analipambania hili swala ili haki iweze kupatikana. Mimi nikaiona nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa kila mwana HAS_BILLION ili aweze kutambua kila ambacho kinaendelea zaidi kwa social media platforms, ili hatimaye pia iwe rahisi kwa upande wake kuweza kujua ni update gani ambazo zinaendelea zaidi mitandaoni. Lakini pia nikwambie tu mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yangu ni kuwa nahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, uendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuipokea hii update hapo baadaye kama itajitokeza vinginevyo. I'm out.